Boflo kwa chai, boflo kwa maziwa, boflo kwa supu, hata uji unatolea, dagala kukaanga, mboga ya mchicha, mboga ya mriba, mboga ya muhogo, ile siagi ya kimbo marehemu, hata supu ya kuku unakula, hata kwa maji ya kunywa unamalizia. Boflo. Boflo ni boflo. Kanjibaka. Katawaze, sema siwezi, au huwezi kwani, au basi tufunge majiti. Lazima utafika. Basi poa. Okay. Nipe te.
We kila. We ndo muaji njoo. We si ndo kila muaji. Halo, asante Ami. Nashukuru bana. Mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ambapo unatufuatilia, leo nipo katika maeneo ya Kifumbikai. Barabara hii ya nyuma yangu huku ni barabara ambayo inatokea mjini Wete kuelekea Chake. Huku ndio Chake, lakini hapa ndio Kifumbikai yenyewe. Mtaa huu kwenda huku ndani ndio Kifumbikai yenyewe, lakini hapa niliposimama ni njia ambazo zinagawanyisha baina ya kwenda Chake, Wete mjini, lakini pia vile vile na huku ni Kifumbikai pia. Kwa hiyo hawajui Kifumbikai. Njoo niambie maana Kifumbikai bwana. Mambo vipi? Fresh halo. Njoo huku bana, huku barabarani ndio tukagonga bana. Halo vipi mambo? Mambo kwanza vipi?
Safi kwema.
Issue vipi?
Safi, leta habari.
Poa. Bana, hebu nieleze huku ni wapi huku?
Hapa tulipo ni Kifumbikai.
Hapa Kifumbikai.
Hapa tulipo.
Vijana wengi hapa Belgium. Hapa vijana wengi nimeuliza, nasema hawajui maana Kifumbikai. Maana yake nini hasa?
Kifumbikai maana yake hasa hapa halisi hasa ilikuwa hapa enzi na enzi. Ilikuwa pana hapa ni pahali ukipita na kitu kama ndizi mbivu, asili yake ndizi mbivu, tende, halua na nini, asali. Hapa ukipita asili yake ukipigwa mkono na mtu uliokuwa humuoni. Asili yake ikaitwa Kifumbikai.
Barabara ilikuwa hivi hivi.
Barabara iko hivi hivi.
Bwana. Sasa unapigwa mkono ndani ya gari au
hivi unatembea au una chombo na baskeli, yani kama ni halua ni tende, basi lazima ukipita hapa ubwage japo kidogo.
Kwa hiyo vitu vya sukari sukari.
Sukari sukari va asili.
Ni eneo hili hapa kwenye miti mikubwa hii.
Hapa pote hapa hii Kifumbikai kuanzia hapa mpaka penye gereji.
Okay.
Kuanzia pale kwenye bango lile.
Bango lile kule la chuo lile.
La chuo mpaka kwenye gereji.
Kwa hiyo ndio maana halisi ya Kifumbikai.
Maana halisi Kifumbikai.
Sasa hili neno maskini hajengi limekuja.
Maskini hajengi ni kwa sababu alipojenga hizi nyumba tu huko huko. Ile ala sio maskini hajengi, sio jina lake. Kule kunaitwa Sije.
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 Sije maana yake nini?
Sije maana yake sijui, lakini ndio jina lake halisi sasa ndio Sije.
Kwa hiyo watu wakaita maskini hajengi.
Wanaita maskini hajengi kwa kujenga hizi nyumba mpya.
Kubwa
kwa sababu ilikuwa hakuna nyumba huko, ilikuwa ni mwitu mtupu.
Okay. Haya bwana, asante kwa kutujulisha.
Haya, Haya sasa.
mimi nilikuwa sijui. Lakini nipo katika sehemu ya Kifumbikai hapa panaitwa Maskini Hajengi. Na tunataka kuuliza kidogo ni kwa nini maskini hajengi. Nimekuja hapa na nitakutana na vijana wawili watatu hapa kuzungumza nao mawili matatu, lakini kuna mzee wetu hapa kidogo naye tunataka kusikia kwake. Ami, habari za kwako kwanza?
Habari za kwangu ni mzuri kabisa. Na sina zaidi yote isipokuwa kusalimiana na vijana hapa, wamekaa, wamestarehe, kwa hiyo nawapongeza.
Wajua huku wazee wengi wapo karibu na vijana sana katika kukaa maskani na mambo mengine tofauti na mazingira ya kule Unguja. Kwa nini hasa?
Kwa kusema kweli usinipeleke Unguja. Hapa hapa Pemba yetu maskani tunazo na tunaongea, na maskani ni kama kizungumzo. Unaona? Sasa ule umaarufu ule wa kufanya maskani tukaonekana tupo. Hakuna matatizo yote hapa kujua vijana.
Kwa hiyo vijana
hapa naongea wenyewe na nini, hakuna shida yote.
Lakini yami kuna maneno ninakusikia hapa kidogo wasema sema hapa. Ni maneno gani?
Hapa ni maneno ya kisukuma sukuma tu kama tuje lulu, uliomba giki.
Manake nini sasa yami?
Tuje lulu yani twenzetu nyumbani.
Bwana wewe.
Nyumbani tukazuke tukapike. Sasa ile madira tunasalimiana.
Mwadira mwadira ule mhola mhola kukaya wa mhola wa mhola tu baba.
Ndio. Haya mimi nenda.
Wabeja sana.
Maana yake nini hiyo?
Maana asante sana. Wabeja kulompa baba.
Haya bwana. Umesikia maneno ya mzee hapa. Mimi sielewi maana naona kichina china tu au sijui niseme kizunguzungu. Lakini tutakuja na kwa sababu hapa leo tupo maskani ya Kifumbikai hapa. Kidogo tutazungumza na wazee wengine hapa na wa vijana wengine. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Halo, itwa nani?
Kwa jina naitwa Alhaji, ni mkazi wa Kifumbikai.
Sasa Alhaji ndio jina lako hasa Alhaji?
Naam, naam. Halisi kabisa.
Bana, hebu niambie hapa Kifumbikai yenyewe vijana hasa mwafanya shughuli gani hapa? Maana nakuja leo maskani nakuta mkaa kibao.
Ndiyo, unajua sasa hivi ni kipindi cha kufungwa shule, kwa hiyo vijana wengi sasa hivi tupo maskani. Shaona mpaka mida ya saa 10 10, baadaye ndo tunakwenda kwenye masuala ya mapira huko. Ndiyo.
Lakini huku baada ya mipira michezo gani ambao wengine wanacheza huku Pemba?
Mara nyingi sana huku ni mpira tu. Mpira wa miguu, basketball, volleyball. Ndo mipira tunaopenda sana kutumia huko.
Alo, njoo nigena mimi alo hizo.
Hizo zinaitwa
Hebu njoo nigena mimi zinaitwaje? Maana kuna ziona tu huku Pemba sijui ni Unguja.
hizi zinaitwa chaza.
Sasa mbona zina nini hizi?
Zina kama miba.
Bana.
Alafu zina ladha fulani ice cream hizo.
Halo, shika halo. Usije ukasema sijakupa naye, shika halo. Onja. Sasa hii gari ya ng'ombe ilifika fika hapa, maana ipo imeingia huku ndani sijui na kule binuka binuka kule.
Ya kukunja hiyo. Hiyo ni gari ya kukunja hiyo.
Gari ya ng'ombe ya kukunja.
Si unaona, hebu angalia, hebu angalia, hebu njoo uangalie.
Hebu tuone gari ya ng'ombe ya kukunja hapo.
Unaona? Ukitaka unakunja. Alafu ukitaka unataka kufaa pirika zako unarejesha.
Bwana. Na huko wakunja ukakunjwa kwa unapita hapo fresh hapo.
Vizuri tu mbona.
Imama. Alo, njoo kae kwanza huku. Hebu tuambie kwanza. Katika haya maeneo ya Kifumbikai maskini hajengi. Hili jina sali lilitokana na nini?
Da, ili jina la Maskini Hajengi limetokana baada ya kuona kila anayejenga anatia geti, na maana watu walifikiria bwana, unapojenga nyumba yako ukazungumshia geti ni kuwa hutaki kuombwa. Kwa hiyo ina maana alo maskini hawezi akajenga, ndo ikabidi likapatikana hilo jina la Maskini Hajengi.
Bwana. Kwa maana huko watu.
Wewe mwenyewe si unaangalia nyumba kila mmoja kaziba geti nini.
Kwa maana jamaa ukatia nondo mpaka juu pale kwamba hataki kuombwa.
Huyo jamaa ndo kajitosheleza, hata kuangaliwa hataki, si unaona?
Kwa hiyo hakuna hata mtu anaenda kupiga hodi mle akasema bana mimi nina shida tena chumvi.
Si kirahisi.
Uswazi huko hamna mambo yale, sijui ngee chumvi, sijui ngee nini. Ndio maana ili jina la Maskini Ajenge hakutoa wahusika ambao wanakaa hapa mtaani. Kishanifahamu. Ili jina walitoa watu ambao wako mbali kutokana na woga waliokuwa nao baada ya kutembelea mtaa. Unauona huu mtaa design yake, huu mtaa upo kiplani zaidi. Kishanifahamu. Alafu huu mtaa ni tofauti na mitaa yote hiyo mingine hiyo ya uswazi uswazi. Kishanifahamu. Huu ni mtaa kidogo uko bigi kwa Pemba hii. Kishanifahamu. Kwa hiyo kutokana na hofu hiyo na woga huo waliokuwa nao akasema du, ule mwanangu maskini ajenge.
Ami, habari bwana. Kwema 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 kwema. Safi kabisa. Habari yako alo?
Haya, safi kwema.
Kwema, mambo vipi?
Safi, nini ziada?
Safi. Alo, tokea wapi huko?
Huku natokea Mnyonge Hajengi huko.
Huku ni mnyonge hajengi, hapa ni maskini hajengi.
Hapa ndio ni hiyo yote, jumla yote hiyo.
Sasa hivi enda wapi huko?
Saa hizi nakwenda zangu hapo barabarani hapo.
Unaenda fanya nini sasa hivi barabarani?
Hapo saa hizi nakwenda, unajua nataka biashara kama saruji hivi ya kujengea inshallah.
Okay, kwa hiyo wewe una mjengo wako huko.
Aje huku huku maskini hajengi.
Na kumbe tajiri wewe.
Naam.
Wajua huku mimi niliposikia maskini hajengi, nikajua kwamba nitakuja kuta nyumba huku ghorofa kubwa. Kwa nini kuitwa maskini hajengi bwana?
Huku bwana ni kwa sababu ya kuwa maskini hajengi, ukaambiwa kama maskini hajengi kwa sababu ya kuwa kila mtu na chake.
Mambo hayo.
Kila mtu na chake. Kwa sababu ya kuwa ndo kama hivyo wengine ndo kama hivyo wana mageti, kushanifahamu, wajifungia.
Yeah.
Wengine ndo kama hivyo ni wao ni wale wale tuseme ni maskini, lakini mazali ya kuwa kashafika huko ataitwa vipi?
Maskini hajengi.
Vile vile na vile vile ni maskini, lakini mazali kashafika huko naye ataitwa maskini hajengi, ni tajiri. Kushanifahamu.
Huku wapi huku wapi?
Huku Huku ni kwenda paipuni huko.
Paipuni.
Ni hiyo hiyo maskini, lakini waterensha paipuni tena.
Sasa hilo jina la paipuni, paipuni, paipuni yani kwenye pipe au ya
Iko pipe Pipe kubwa sana ya maji huko, ndio hiyo pipe ya zamani iliyokuwa ikileta maji kote, ndio kaitwa paipuni.
ndio kuitwa paipuni huko.
Ilikuwa nikipita nikisambaza kwenye majumba, boflo kwa chai, boflo kwa maziwa, boflo kwa supu, boflo kwa harage, hata uji unatolea, ile dagaa la kukaanga, mboga mchicha, mboga mriba, mboga muhogo, samaki wa kukaanga, hata pweza unatolea boflo, boflo yani boflo tu. Boflo hata kwa maji ya kunywa boflo unatolea. Ile supu ya Kimbo vile vile boflo, marehemu kashakufa Kimbo, hayupo tena. Lakini vile vile ulikuwa ukitumia
Sasa kimbo ni nini kimbo? Kimbo.
Kimbo ilikuwa kwa siagi maalum hivi.
Ya vikopo vidogo vidogo vile.
Ya zamani kabisa, lakini kuna baadhi ya wengine ukiwaambia hapa hawaijui Kimbo.
Alo, kwa kimbo unajua?
Hawaijui.
Hamu? Wewe haukumbuki kimbo wewe?
Hicho kipevu hicho. Hicho kipevu hicho. Huyo haikumbuka.
Bosi. Bosi hebu njoo, njoo bosi. Bosi hebu njoo. Alo, kimbo ijue?
Kimbo naifahamu mie. Kipindi hicho zamani kweli, wakati tuko wadogo ndo ilikuwa kuna ni siagi ambayo kwa ilikuwa ikomo kwenye nini mu vikopo.
Lakini kimbo somo la biology ile.
Huko mimi naona kama nipoteza. Huko ukisema biology, naona kama nipoteza kwa sababu mimi siko sasa huko.
Huku Masikini Hajengi, mimi nilivyojua, labda nilivyokuwa nikija huku nikaona zile gari pale mwanzo, ile gari ile, nikajua hapa watu wa huku tuendesha magari makubwa makubwa. Lakini Masikini Hajengi ame wakaa huku, lakini una usafiri wako wa asili huu. Vipi huku kwani unaendesha sana baskeli? Miaka mingapi sana unaendesha baskeli?
Huyu naendesha mimi zamani sana tu. Na huu ndio baada huko Masikini Hajengi kwamba kama kuna wengine ni wana magari, kuna wengine ndio kama hivyo wana baskeli, kuna wengine hata hizo baskeli hawana, lakini sasa mazale kwa washakuja jenga huku wanaitwa vipi? Masikini Hajengi, ndio onekana kama yeye yule ni maskini bwana, ni maskini lakini aonekana ni tajiri.
Kama huyu jamaa wanaingia huyu na gari yake. Halo vipi? Mambo vipi? Njoo halo.
Kama huyo ni kibo, huyo ni kibosile huyo.
Njoo halo. Halo njoo kwanza, uenda wapi ami?
Sasa huyo ndio boflo kwa.
Tayari sasa tunashuka huko mitaani kidogo chini chini kwenda kuangalia Masikini Hajengi ipoje.
Neema Pemba ni ndio kama unavyoiona, hali ya maisha ni ngumu. Vijana wote wamemaliza kusoma hapo hawana kazi hapa. Hawana ajira.
Ya wote wasema za form 2 form 4 hao.
Form 4, form 2 hao hawana ajira, hawana vitambulisho Zanzibari hapewi na ni wazaliwa hapa hapa.
Changamoto hiyo
Kubwa sana hiyo. Hiyo kwa ulizo mbia hao.
bwana.
Wazaliwa hapa hapa na sisi tumezaliwa watoto hapewi bwana.
Na kwa sababu gani sasa labda kuna
Of course ukienda kwa sheha nakwambia hakuna fomu. Kwa hiyo wote hao unaona hakuna mwenye kitambulisho Zanzibar. Na ambao bila huwezi kufanya chochote Zanzibar bila kuwa na kitambulisho Zanzibar.
sasa hiyo changamoto labda mshai kuifikisha sehemu huko labda kwa wahusika wakuu
Kwa ni changamoto nazo hizo. Kuifikisha si kwamba unakwenda kwa sheha wewe, unamueleza, anakwambia hakuna. Unaomba subiri. Lakini tuna changamoto nyingi hapa. Sababu mtaa kama huu ngele barabara hii. Hii ni kazi ya baraza la mji kushughulika hii. Sio kupita huko wanapita kuchukua maleseni sio nini. Lakini kuna barabara kama hii angalia hii.
ya kwenda huko.
Kote kwa barabara ni mbovu hii. Lakini sasa hivi tumekwenda plot ya serikali.
Ndio.
Na mitaa, sio na mitaa, kila pale mtaa jina lake. Uwe sio mtaa wa Mchinja hapa.
Hapa Mchinja. Kwa nini kumeitwa Mchinja sasa?
Wallahi kuna jamaa cha ng'ombe nafikiri babake alikuwa sana nafikiri ameita jina tu.
Haya bwana, tulikuwa katika maeneo ya Kifumbikai kwa siku ya leo hapa, tumekuja kutembelea na kuona mazingira na hali halisi jinsi ilivyo. Tukutane tena katika mitaa mingine Mungu akipenda inshallah. Katika wale salamu, jambo mami, nenda nyumbani. Tukutane tena katika siku nyingine.